Andũ a Nyĩrĩ mũrĩega? Ah, sawa sawa. Aya. Andũ a Nyĩrĩ mũrĩega? Mwathani agocwo. Asanti sana, Your Excellency. Ithuĩ andũ a Nyĩrĩ nĩ twakena mũno nĩ ũndũ wa president witũ gũtũcerera, ĩtiguo? O ũrĩa twoigĩte, ithuĩ tũrenda maendeleo na tũroiga wĩra warie mĩario ĩnyihe, githĩ tiguo? Your Excellency, hapa kuna watu wa Miarĩro. Watu wa Miarĩro hawatoshei huko Asian Quarter, na tunaomba utujengee sheds ndio waache kunyeshewa. Your Excellency, vile tumeongea na wewe, hawa watu wameanza maneno ya sacco na ni lazima tuwashikilie ndio waweze kuendelesha maisha yao. Githĩ tiguo? Thengio mũno andũ a Nyĩrĩ, Ngai witũ amũrathime. Asanteni sana.
Seneta Wamatinga.
He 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 he. Andũ a Nyĩrĩ nĩ inyuĩ mwaumĩra ũguo. He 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 he. Your Excellency sir, leo tutakuwa wachache kwa matamshi kwa sababu tumesema kwa huu muda hamna siasa, ni kuja kuleta maendeleo. No atiriri andũ a Nyĩrĩ, ndĩramwĩrire huko ya Mũgĩkũyũ rĩ ĩtegagwo rĩrĩa ĩraikia katiguo. Your Excellency, vile nimewaambia hapa Nyeri kuna vilabu tofauti za kandanda na nataka hawa vijana tuwashikilie, ndio Your Excellency waweze kuendesha talanta yao. Na nikimalizia, Your Excellency, hivi vilabu kuna vilabu kubwa na ndogo, na tunataka tuwashikilie wote. Wa mwisho, na inyuĩ andũ a Ngai mũnyitĩrĩre thirikari nĩgetha tuone maendeleo. Nĩguo twĩ hamwe, twĩna president. Nyoniai na moko, nyoniai na moko, nyoniai na moko, nyoniai na moko, nyoniai na moko. Asanti sana, Mungu awabariki.
Tumekubaliana jameni? Nyeri ya mjambo, Nyeri Moriega. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione kwa mikono. Bwana Yesu asifiwe. Basi mimi kwanza nataka niseme asante sana watu wa Nyeri kwa kutukaribisha asubuhi hapa Nyeri leo, na nimekuja hapa tangu Jumatatu kwa sababu ya mambo ya maendeleo ya sehemu hii. Na nimekuja hapa niko na mambo matatu ya muhimu sana watu wa Nyeri. Sawa sawa. Maneno ya kwanza, mimi nimekuja hapa Nyeri ni maneno ya kuunganisha stima kwa watu wa Nyeri County, kwa sababu tumekubaliana ya kwamba stima sio starehe ya watu wachache. Stima ni haki ya kila Mkenya. Hapa Nyeri, mbali na ile tuliunganisha mwaka uliopita na hiyo mwaka ingine, mwaka huu, na nimemwambia huyu Alex Wachira ambaye anatoka hapa Nyeri ya kwamba huyu PS wangu huyu, ya kwamba tunaelewana jameni, watu wa Nyeri, for the next 7 months mpaka Novemba tunataka kuunganisha manyumba ya watu 11,000 mpya kwa huduma ya stima, na serikali ya Kenya imetoa milioni 850 ya kufanya hiyo kazi. Niko na Bwana Wachira, kwa sababu hii Nyeri kuna sehemu tofauti tofauti imebaki nyuma kiasi. Katika ile mpango inayofuata kabla ya mwisho wa mwaka huu tutaongeza pesa ya Nyeri ya mambo ya stima shilingi milioni 600 ingine ya kusukuma stima ifike kwa manyumba ya wananchi.
Tumekubaliana jameni? Jambo la pili, mimi nimekuja hapa program ya affordable housing na markets. Tulikubaliana ya kwamba lazima tupange njia za vijana wa Kenya kupata ajira. Ni kweli ama si kweli? Nilikuja pale tukaanzisha ile mradi ya Blue Valley ambayo inaitwa nini? Blue Valley pale. Pale tunajenga nyumba 460. Inaendelea saa hizi. Pia hapa hizi manyumba tunajenga hapa ni 400 pia na 60, kwa sababu tunataka hii sehemu izalishe ajira ya vijana. Na namba mbili, hii Nyeri kuna watu wanaishi katika vitongoji duni inaitwa slums. Wale wanaishi huko kule kwa Weitemere huko, tunataka wahame wakuje waishi hapa, wakae kama wananchi wengine wa taifa letu la Kenya. Na ile pesa wanalipa kule Weitemere ndio itakuwa ile pesa watalipa hapa, na hii itakuwa nyumba ya ghorofa 11. Mtaishi hapa na mtakaa kama Wakenya wengine. Tuwaondoe mahali penye hakuna maji, hakuna stima, hakuna barabara, hakuna choo. Tumesema tunataka watu wa Kenya waishi na dignity. Watu wa Nyeri tunakubaliana jameni? Niko kana tigo. Vile vile mimi nimekuja hapa mambo ya masoko. Masoko ni ya muhimu kwa sababu inatusaidia kwa kilimo na inatusaidia kwa biashara. Wale wakulima wataweza kuwa na nafasi ya kuuza mazao yao tukijenga masoko. Na ya pili, wafanyabiashara kule sokoni, kama soko imejengwa vizuri, biashara yao inaendelea vizuri, tunazalisha uchumi, tunafukuza umaskini na tunazalisha chakula ya kutosha, tuondoe aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya. Watu wa Nyeri, nilikuja hapa nikafungua soko. Saa hizi kuna soko ingine inaendelea hapa town, karibu inakamilika. Huyu Mutai anajua na Mathenge DMM wanajua, si ndio? Alafu tuko na soko ingine kubwa hapo inaitwa Mudavadi. Hiyo soko pia mimi nataka niwatangazie, tayari tumetangaza kandarasi, tunataka kuwajengea soko kubwa pale ili wananchi wa Nyeri wapate nafasi ya kuendesha biashara yao mahali kuna usafi, mahali kuna cold room, mahali kuna storage, mahali kuna usafi na mahali ambapo mnaweza kuendesha biashara yenu kwa taratibu na kwa sawasawa. Tumekubaliana. Pia mimi naenda leo kuanzisha soko ingine ya milioni 200 kule Othaya na mambo ya affordable housing, ili tuhakikishe ya kwamba mambo ya maendeleo ya Kenya hii inasonga mbele. Watu wa Nyeri tunakubaliana jameni? Pia nambari ya tatu, nimekuja hapa mambo ya barabara zenu. Barabara ni ya muhimu kwa sababu inarahisisha usafiri, inatusaidia kilimo, inatusaidia biashara, kwa sababu ndio inatuwezesha kusafirisha bidhaa yetu na mambo yale mengine yote. Mimi nawaambia watu wa Nyeri, niko hapa na PS wangu wa mambo ya barabara Bwana Mbugua, na tumerelease 920 million shillings wiki hii kufungua zile barabara zote zilikuwa zimekwama siweze kuendelea.
Wacha sasa nimuite Mama County Mukami.
Andũ a Nyĩrĩ mũrĩega? Sawa sawa. Haya. Andũ a Nyĩrĩ mũrĩega? Mwathani agocwo. Asante sana Your Excellency. Ithuĩ andũ a Nyĩrĩ nĩ twakena mũno nĩ ũndũ wa president witũ gũtũcerera, ĩ tiguo?
O ũrĩa twoigĩte, ithuĩ tũrenda maendeleo na tũroiga wĩra warie mĩario ĩnyihe, githĩ tiguo? Your Excellency, hapa kuna watu wa Miarĩro. Watu wa Miarĩro hawatoshei huko Asian Quarter, na tunaomba utujengee sheds ndio waache kunyeshewa. Your Excellency, vile tumeongea na wewe, hawa watu wameanza maneno ya sacco na ni lazima tuwashikilie ndio waweze kuendelesha maisha yao. Githĩ tiguo? Thengio mũno andũ a Nyĩrĩ, Ngai witũ amũrathime. Asanteni sana.
Seneta Wamatinga, 1 minute
He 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 he. Andũ a Nyĩrĩ nĩ inyuĩ mwaumĩra ũguo. He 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 he. Your Excellency sir, leo tutakuwa wachache kwa matamshi, kwa sababu tumesema kwa huu muda hamna siasa, ni kuja kuleta maendeleo. No atiriri andũ a Nyĩrĩ, ndĩramwĩrire huko ya Mũgĩkũyũ rĩ ĩtegagwo rĩrĩa ĩraikia, katiguo? Your Excellency, vile nimewaambia hapa Nyeri kuna vilabu tofauti za kandanda, na nataka hawa vijana tuwashikilie, ndio Your Excellency waweze kuendesha talanta yao. Na nikimalizia, Your Excellency, hivi vilabu kuna vilabu kubwa na ndogo, na tunataka tuwashikilie wote. Wa mwisho, na inyuĩ andũ a Ngai mũnyitĩrĩre thirikari nĩgetha tuone maendeleo. Nĩguo twĩ hamwe, twĩna president. Nyoniai na moko, nyoniai na moko, nyoniai na moko, nyoniai na moko, nyoniai na moko. Asanti sana, Mungu awabariki.
Tumekubaliana jameni? Nyeri ya mjambo, Nyeri Moriega. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione kwa mikono, Bwana Yesu asifiwe. Basi mimi kwanza nataka niseme asante sana watu wa Nyeri kwa kutukaribisha asubuhi hapa Nyeri leo, na nimekuja hapa tangu Jumatatu kwa sababu ya mambo ya maendeleo ya sehemu hii. Na nimekuja hapa niko na mambo matatu ya muhimu sana watu wa Nyeri. Sawa sawa. Maneno ya kwanza, mimi nimekuja hapa Nyeri ni maneno ya kuunganisha stima kwa watu wa Nyeri County, kwa sababu tumekubaliana ya kwamba stima sio starehe ya watu wachache. Stima ni haki ya kila Mkenya. Hapa Nyeri, mbali na ile tumeunganisha mwaka uliopita na hiyo mwaka ingine, mwaka huu, na nimemwambia huyu Alex Wachira ambaye anatoka hapa Nyeri ya kwamba huyu PS wangu huyu, ya kwamba tunaelewana jameni, watu wa Nyeri for the next 7 months mpaka Novemba tunataka kuunganisha manyumba ya watu 11,000 mpya kwa huduma ya stima, na serikali ya Kenya imetoa milioni 850 ya kufanya hiyo kazi. Niko na Bwana Wachira, kwa sababu hii Nyeri kuna sehemu tofauti tofauti imebaki nyuma kiasi. Katika ile mpango inayofuata, kabla ya mwisho wa mwaka huu, tutaongeza pesa ya Nyeri ya mambo ya stima shilingi milioni 600 ingine ya kusukuma stima ifike kwa manyumba ya wananchi. Tumekubaliana jameni? Jambo la pili, mimi nimekuja hapa program ya affordable housing na markets. Tulikubaliana ya kwamba lazima tupange njia za vijana wa Kenya kupata ajira. Ni kweli ama si kweli?
Nilikuja pale tukaanzisha ile mradi ya Blue Valley ambayo inaitwa nini? Blue Valley pale. Pale tunajenga nyumba 460. Inaendelea saa hizi. Pia hapa hizi manyumba tunajenga hapa ni 400 pia na 60, kwa sababu tunataka hii sehemu izalishe ajira ya vijana. Na namba mbili, hii Nyeri kuna watu wanaishi katika vitongoji duni inaitwa slums. Wale wanaishi huko kule kwa Weitemere huko, tunataka wahame wakuje waishi hapa, wakae kama wananchi wengine wa taifa letu la Kenya. Na ile pesa wanalipa kule Weitemere ndio itakuwa ile pesa watalipa hapa, na hii itakuwa nyumba ya ghorofa 11. Mtaishi hapa na mtakaa kama Wakenya wengine. Tuwaondoe mahali penye hakuna maji, hakuna stima, hakuna barabara, hakuna choo. Tumesema tunataka watu wa Kenya waishi na dignity. Watu wa Nyeri tunakubaliana jameni? Niko kana tigo. Vile vile mimi nimekuja hapa mambo ya masoko. Masoko ni ya muhimu kwa sababu inatusaidia kwa kilimo na inatusaidia kwa biashara. Wale wakulima wataweza kuwa na nafasi ya kuuza mazao yao tukijenga masoko. Na ya pili, wafanyabiashara kule sokoni, kama soko imejengwa vizuri, biashara yao inaendelea vizuri, tunazalisha uchumi, tunafukuza umaskini na tunazalisha chakula ya kutosha, tuondoe aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya. Watu wa Nyeri, nilikuja hapa nikafungua soko. Saa hizi kuna soko ingine inaendelea hapa town, karibu inakamilika. Huyu Mutai anajua na Mathenge DMM wanajua, si ndio? Alafu tuko na soko ingine kubwa hapo inaitwa Mudavadi. Hiyo soko pia mimi nataka niwatangazie, tayari tumetangaza kandarasi, tunataka kuwajengea soko kubwa pale ili wananchi wa Nyeri wapate nafasi ya kuendesha biashara yao mahali kuna usafi, mahali kuna cold room, mahali kuna storage, mahali kuna usafi na mahali ambapo mnaweza kuendesha biashara yenu kwa taratibu na kwa sawasawa. Tumekubaliana. Pia mimi naenda leo kuanzisha soko ingine ya milioni 200 kule Othaya na mambo ya affordable housing, ili tuhakikishe ya kwamba mambo ya maendeleo ya Kenya hii inasonga mbele. Watu wa Nyeri tunakubaliana jameni? Pia nambari ya tatu, nimekuja hapa mambo ya barabara zenu. Barabara ni ya muhimu kwa sababu inarahisisha usafiri, inatusaidia kilimo, inatusaidia biashara, kwa sababu ndio inatuwezesha kusafirisha bidhaa yetu na mambo yale mengine yote. Mimi nawaambia watu wa Nyeri, niko hapa na PS wangu wa mambo ya barabara Bwana Mbugua, na tumerelease 920 million shillings wiki hii kufungua zile barabara zote zilikuwa zimekwama siweze kuendelea.